Unavyofahamu bado tuko chini, tuko katika sehemu salama. Sio tu sisi ambao tuna pointi 22, hata wenye pointi 25, 26, 27, hakuna aliye salama mpaka hivi sasa ambaye anakujihakikishia kwamba ana uhakika. Nadhani Pamba tulikuwa na pointi 12, tukashinda mechi tatu mfululizo, tukaingia pointi 22. Tukawa pointi 13, tukaingia 22. Kwa hiyo leo tunarudi tena pointi tatu ambazo tuko nyumbani, tumerudi nyumbani. Tunazama mechi tatu nyumbani, tukishinda mechi tatu nyumbani panapo majaliwa, basi Pamba tukamibisha pointi 31. Kwa hiyo nadhani tulikuwa tunazungumza kwenye nafasi ya 7, ya 8 mpaka ya 9. Kwa hiyo nadhani bado tunaendelea kupambana.
Na technical staff wanajua nini wanatakiwa kufanya kuhakikisha kichwani wanaweka sawa wachezaji, tukacheze mpira wetu tu huku tukiendelea kupambana na malengo ambayo tumejiwekea kwenye ule mchezo. Kwa hiyo ni mechi ngumu, na ukizingatia pia mchezo wa kwanza tukiwa kwao tulipoteza kwa bao 1-0, wana wachezaji wazuri, wana benchi bora la ufundi. Kwa hiyo tunaamini mechi itakuwa ngumu, lakini ukweli ni kwamba kwa namna ambavyo tunataka tumalize kwenye nafasi ya ligi kuu, sio ombi, haiwezi kuwa lazima, lakini lazima kila mmoja wetu kwenye level ya management, technical staff na players tupambane.
Fahamu kila ambapo Pamba ikifanya vizuri, uongozi unatoa bonus ya milioni 10 kwa ushindi, lakini unatoa milioni 5 kwa draw. Na sisi tumesema kwa wakati huu hatuhitaji draw, tunahitaji wapate milioni 10 10 tu, na ikiwezekana kama watafanya vizuri kama ambavyo tunatamani kwa mechi hizi tatu, ile milioni 5 ambayo ni ya draw tutaiongeza kwenye bonus ya milioni 10, iwe kila mechi ipate milioni 15. Kwa hiyo ndio msimamo wa uongozi, na tunaamini wachezaji kwa ubora walionao, kwa kikosi kilichopo, ukishirikiana na technical bench, mechi tatu hizi lazima tushinde nyumbani.
Kitu kingine, viongozi wametimiza majukumu yao kama viongozi, maanake kazi imebakia ni sisi kwa wachezaji, kwa sababu kila kitu ambacho tunakihitaji viongozi wanatupatia, wanatupa hamasa, kama bonus mnavyojua wanatangaza. Hivyo ni sisi tumebakia kufanya kazi ili tuweze kuchukua hizo hela za viongozi, kwa sababu kila kitu wanatutimizia, mishahara wanatuingizia kwa wakati, kila kitu ambacho tunakihitaji kama wachezaji wanatupatia.
Mimi napenda sana walimu wetu, maana naona kama ni walimu ambao ni wa professional. Yaani mechi ndiyo inatayarisha mazoezi, ndicho nilifunzwa na nimeikuta hapa kwa walimu wetu. Kila mechi ambayo tunayacheza kuna makosa ndio, na wanaifanyia kazi mazoezini. Na makosa ambayo tuliyafanya tukiwa Kigoma, Tanganyika, wiki siku mbili siku tatu hapa tunafanya mazoezi, tunayafanyia kazi kabisa. Na tuna uhakika kama Mungu akitujalia wai, kila kitu kitapitikana vile vile tunavyofanya mazoezi, maana kila kitu kinaanzia mazoezini.